Bwana, hivi kitu gani kilimfanya aache kudance?
Da, ni harakati tu, changamoto za hapa na pale kwenye kucha, ndio mimi nimeona kwenye kucha inanilipa sana. Nimefanya naye kazi Zuchu. Pia
Bwana, mnawaumiza bwana ndugu zetu bwana.
Yani kitu ambacho naumiza kichwa ni kununua kiwanja mjini. Ule ambao niliongea ubisho pembeni, kinachofuata ni kazi.
Naam, ndugu mtazamaji wa Mkomi TZ, ya langu jina naitwa Prince Edwin Milinga, ukipenda niite mwana mfalme unakuja kosea. Bwana, leo tumetembelewa na mshikaji fulani hivi mpambanaji kijana kama wewe na mimi ambaye unanitazama muda huu na wakati huu. Ni katika harakati za maisha za hapa na pale. Bwana ujamaa na jina la kibabe kinoma. Mimi sitalizungumzia. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Mondkucha, Mondkucha. Pia bila kusahau mimi napatikana Mbezi Beach, Afrikana, mtaa unaoitwa Salasala.
Bwana, karukia bwana mbele bwana. Mimi sijamuuliza miaka wapi, mimi nimemuuliza tu anaitwa nani. Bwana sikia, umesema unaitwa Mondkucha. Ndio maana nimekwambia jina kubwa. Umesema unaitwa Mondkucha. Mondi ni Mondi.
Mondi ni msanii ambao nampenda. Kucha ni kazi ninayofanya mimi.
Yaani Mondi ni msanii unayempenda.
Kucha ni kazi ambayo ninayofanya mimi.
Kucha ni kazi anayofanya yeye. Kwa hiyo bwana kaka yetu hapa au mtu rafiki yetu hapa bwana, kazi yake nini? Ni kucha. Lakini Mondi ni msanii ambaye anafanyaje? Anampenda. Hii kazi ya kucha ulianza lini?
Da, hii kazi nimeanza kama miaka 4 hivi. Baada ya kuacha kudance, mimi nilikuwaga dancer, nilikuwa nacheza muziki dancer, ila baada ya kunani nimebenzi sana kwenye kucha. Mpaka sasa hivi ndo na fight sana kwenye kucha.
Bwana, hivi kitu gani kilimfanya aache kudance?
Da, ni harakati tu, changamoto za hapa na pale, najikuta nauli kwenda huku kwenda huku. Nikajikuta bora ni benzi kwanza kwenye kitu kimoja kwanza, ndio maana nimesimamia kwenye kucha, ila kwenye kudensi nitarudi rasmi tena huko.
Kwa maana yake unamaanisha ni kudensi ya kulipi zaidi kama kwenye kucha, si ndio?
Kunalipa ukiwa na msanii ambao unamchezea official kabisa, ila sisi tulikuwa tunapataga ile day work leo huku huku na huku, hakutuna msanii kabisa official wa kuwa tunacheza naye. Hiyo ndio waga inatucost sana, ndio maana tumebenzi sana kwenye kucha, ndio mimi nimeona kwenye kucha inanilipa sana.
Bwana, madansa mnaonitazama sasa hivi na wakati huu. Hivi ni kweli kama hauna msanii ambaye amekuchukua official nini unafanya naye kazi kama kina Mose Iyobo tunaona wako na mkubwa pale Diamond mwenyewe jamaa akachukua jina kwa sababu msanii ambaye anayempenda. Kweli hailipi wale ambao tunafanya fanya mazoezi mtaani papi wapi wapi eh? Bwana, hatari sana. Ndio alivyozungumza kwamba alikuwa anafanya kazi ya kudance mara ya kwanza kabisa, ni kitu ambacho anakipenda, lakini sasa hivi ameamua bora afanye kazi yake ya kucha. Kazi ya kucha uliipenda au ilikuwaje? Ni maisha tu?
Kazi ya kucha ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka muda. Kwanza na kakaangu anaitwa Shukuru anafanya kazi ya kucha na yeye. Ushaona? Kwa kadiri muda ulivyokuwa unaenda naenda pale kwa braza Shukuru na muangalia anafanya hivi anafanya hivi. Nikawa natamani kufanya, namwambia bro, mimi mwenyewe natamani kufanya kazi ya kucha kudance. Naona hailipi. Namshukuru sana kakaangu ambaye anaitwa Shukuru ambaye amenisupport, amenielekeza kazi mpaka nimejua kutengeneza kucha. Pia namshukuru sana sana, shukrani kwake popote alipo kwenye ofisi yake, namshukuru sana. Pia bila kusahau kuna mwanangu mmoja anaitwa David Zeno, huyo ni msanii wa Bongo Flava. Ana mchango mkubwa sana kwangu sana, ni mtu ambao namrespect, namkubali, namheshimu. Ushaona? Kwao ni kitu ambacho nashukuru sana kwa kitu ambacho alinisupport hivyo.
Labda kutokana na hii kazi yako labda ya kucha, ni mafanikio gani ambayo umepiga nayo hatua?
Mafanikio ambayo nimepiga nayo hatua, nimejenga nyumba mkoani. Hicho ni kitu ambacho namshukuru Allah. Pia na ofisi ni kitu ambacho
Ofisi ni ya kwako yani, namaanisha yani.
Ofisi ni ya kwangu. Ukija inapatikana Mbezi Beach, Afrikana, mtaa unaitwa Salasala Magengeni.
Na inapatikana wapi?
Popote unapo ukishuka tu hata Afrikana pale kituoni, ukiulizia Mondkucha huwezi kupotea. Mpaka ofisini kwangu, ukiulizia mtoto wote, kwa maana ni mtu ambao unapendwa kuanzia vijana, wazee, watoto, kila lika ni watu ambao wananiheshimu hivyo.
Bwana, tunaona kazi ya kucha kwa sasa hivi vijana wengi sana wanajitoa sana. Sasa ukizingatia wengi nasikia utasikia bwana watu kutoka Kigoma, ile kabila letu watu wa Waha wanaitwa Waha.
Waha, waha, waha.
Na wewe ni wale wale Waha au?
Mi ni mtu wa Kigoma, kijiji kimoja kinaitwa Lungwe.
Hivi mtazamaji, hivi kwa nini Waha wengi tu wanafanya kazi hizi? Hivi siri gani hiyo? Mimi bado sijaipata hiyo.
Unajua sisi ni watu ambao Tumetokea kanda ya ziwa huko, tumepakana na Kongo na Burundi. Pia ni kitu ambacho sisi tukijaga mjini hapa hatuchaguagi kazi za kufanya, mradi tu inakuingizia kipato na kulipa, ndo unaweza kusema ngoja nifanye hapa. Ubisho utaweka pembeni, kinachofuata ni kazi. Kwao ni kitu ambacho
E bwana, ubisho anaweka pembeni, kinachofuata nini? Ni kazi. Kwa wale ambao mnaangalia katika namna tofauti tofauti, mnasema ah, inakuwaje bwana mwanaume anafanya kazi ya kucha bwana. E bwana, ubisho anaweka pembeni na vitu vingine endelea. Umeoa mwana?
Hmm?
Umeoa, yani una familia?
Ah, kusema kweli sina mtoto, sina mke wala sina demu, mpaka hapa nilipo nipo single.
E bwana, yale yale yuko single ana enjoy. Hatari sana. Katika kazi zako ulizozifanya ni watu gani ambao umefanya nao kazi, labda ni wakubwa au ni watu gani ambao unafanya nao sana kazi?
Yaani watu ambao nafanya nao kazi ni watu tofauti tofauti, watu ambao naishi nao mtaani nafanya nao kazi, pia bila kusahau wasanii nafanya nao kazi. Kwao ni watu wengi sana.
Hapo kwenye wasanii tuje hapo. Ni wasanii gani hao? Labda unaweza ukataja hata kwa majina hivi au kidogo itakuwa kazi kidogo wataja majina yao.
Unajua kuna baadhi ya mastaa ambao hawapendi sana kutajwa majina, ila kuna baadhi nitawataja. Da, na nini nimefanya naye kazi Zuchu. Pia
Zuchu huyu huyu yani. Huyu huyu.
huyu huyu nimefanya naye kazi. Ushaona? Zamaradi nimefanya naye kazi. Pia bila kusahau kuna mdada mmoja anaimba gospel anaitwa M Chaz. M Chaz ni mtu ambayo nafanya naye kazi mpaka dakika hii.
E bwana, Mondkucha ni balaa. Umesikia mwenyewe. Ametaja wasanii wakubwa sana hapo, ametaja na watu ambao wakubwa sana kwenye industry ya media. E bwana, ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana. Unajua mpaka ukifikia mtu kwamba anafanya kazi na watu kama hao, watu ambao wana majina makubwa, watu ambao wana profile kubwa katika maisha yetu au katika Tanzania yetu, unajua basi ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika kazi yake. Mimi bwana sijataja, ila yeye mwenyewe ndo ametaja bwana ni watu gani ambao wamefanya nao kazi. Utaona jinsi gani kitu gani ambacho anakifanya kijana mwenzetu wa umri kama wa kwetu, kijana mpambanaji, inakuwa poa sana. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Da, changamoto ambazo nakutana nazo, kuna mdada ambaye anaweza kukupigia simu, mdogo wangu uko wapi? Nipo ofisini au nipo nyumbani, na kuomba uje kunitengeneza kucha nyumbani, nasafiri kesho. Unaenda pale, unamsubiria, mara anakuambia bado subiria nipikie watoto, mara nini hivi na hivi. Kwa hiyo unajikuta muda unaenda, wateja ofisini wamesubiria. Kwa hiyo unajikuta mpaka unachukua muda mwingi sana. Changamoto ndo kama hizo. Changamoto zingine ni hizo, mteja unambandika, anakwambia kaka, hii sijapenda. Unamwambia poa dada, usijali, upo ofisini, ngoja tuifute, tuirekebishe, tutengeneze mazingira poa. Hiyo ndo changamoto ambayo tunakutana nayo. Au mteja anaweza kuja, nataka kukopa, hana hela. Sasa utafanyeje?
Eh bwana, hadi kwenye kucha napo kuna mikopo. Mikopo kila mahali, sio poa.
Ndo kama hivyo bro.
Eh bwana, ni Mondkucha anajaribu kuzungumzia mambo kadha wa kadha. Tumeweza kuongea vingi, tumeweza kuangalia safari yake hadi ya kuweza kujihusisha na masuala ya kucha. Yeye alikuwa ni dancer bwana, mchezo alikuwa anacheza cheza nini, si unajua mambo ya kudance dance nini hapa na pale nini, muziki mkali nini. Lakini yeye anakwambia kwamba ni mtu ambaye anampenda sana Mondi, ndio maana ameamua kujiita Mondkucha, ni msanii ambaye anamkubali. Lakini sio hivyo tu, akaona ah, bora ngoja niache huku niangalie upande wa pili, imradi mkono uingie wapi kinywani. Afu tumeona kwamba tukasema wenzetu kule, mbona wenzetu kwa wanafanya sana kazi? Akasema bwana, sisi ubisho hatuna, tunaamua kupiga kazi na vitu vingine. Lakini akazungumzia wasanii wakubwa ambao wanafanya nao kazi. Bwana, msogea pale kwa Mondkucha pale afu uone kitu gani ambacho anakifanya pale ofisini kwake pale. Amesema mwenyewe anapatikana wapi? Mbezi Beach wapi wapi, inakuwa fresh sana, inakuwa poa, inakuwa poa sana. Kuna kitu ambacho unaweza kukipata wewe mwanadada ambaye unapenda kutengeneza kucha nini uweze kupendeza kwenye maharusi na kila kitu inakuwa fresh sana. Lakini pia amezungumzia changamoto ambazo anakutana nazo. Bwana, mnawaumiza bwana ndugu zetu bwana. Ah, unamhitaji afu tena unamkalisha bwana, inakuwa sio poa sana, inakuwa sio fresh. Au sio ndugu yangu?
Kabisa ni kabisa ni.
Anakuwa anarudisha nyuma eti.
Kwa maana unajua mimi na simu nyingi sana ambazo zinaingia za wateja. Kwa hiyo mtu anaponitoa ofisini, anaponipigia simu naenda kufanya naye kazi, namkuta tayari ameshaandaa kila kitu. Mimi nafika nakaa pale namfanyia kazi, ananipa hela, narudi zangu ofisini kufanya kuendelea wateja wengine.
Inakuwa poa sana. Eh bwana, kijana mwenzetu bwana amepambana, pia amejenga nyumba na mafanikio makubwa. Wa vijana tusichague kazi bwana. Kama kazi nini unapiga fresh, Piga, fanya kazi kuliko unakaa nyumbani nini, hamna chochote ambacho unakifanya, inakuwa sio poa. Lakini unapojishughulisha na kazi yoyote inakuwa poa, inakuwa fresh sana, kwa sababu unasababisha maendeleo yatokee, unasababisha kupunguza umaskini pia. Unajua unapokaa tu nyumbani afungizi chochote unaleta umaskini ndani ya nyumba, unaleta umaskini ndani ya familia. Lakini unapiga kazi pasipo kuchagua kazi, kama ni zege wewe basi piga zege, kama ni tofali wewe piga tofali, kama ni kutangaza kama mimi basi tangaza, basi inakuwa poa sana, inakuwa fresh sana kuliko ile basi unakaa bila kupiga kazi yoyote. Bwana, ndani ya Mkomi TZ tunaendelea. Bwana sikia. Watu wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, wapi wapi?
Instagram natumia Mondkucha, Mondkucha. Facebook ukiingia natumia Mondkucha, kwa huko tunanipata napatikana.
Na humu kazi zako zote umezirusha, yani kazi zako ambazo unazifanya?
Kazi za kucha zipo baadhi ya kucha zipo pale, ila mi mara nyingi ofisini ndo mauaji yanakuaga yako pale, kwa maana simu ya kwanza ambayo nilikuwa natumia, bahati nzuri, bahati mbaya niliibiwa, kwa vitu vingi sana nilipoteza, ndo nimeanza upya tena.
Ndio yale yale tunasema changamoto hizo. Watu wanakuja wanakuibia tena wanakurudisha tena nyuma. Bwana, lakini hatuchoki, tunazidi kupambana kwa sababu maisha ni mapambano. Tunasema maisha ni vita, ni vita ya kimaisha. Lazima uweze kupambana. Leo unakutana na lile, kesho unakutana na lile, unakutana na watu tofauti tofauti, lakini hutaki kukata tamaa. Kikubwa ni kuzidi kupambana, mwisho wa siku basi unafikia mafanikio au malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea. Unaona kijana mwenzetu bwana kajenga kwao huko. Una mpango wa kujenga hapa mjini au mtu huko huko tu bwana, unakaa tu hapa umri ukishafika bwana naenda kwetu?
Yani kitu ambacho naumiza kichwa ni kununua kiwanja mjini. Nikishanunua kiwanja mjini ndo najenga, ndo ndoto yangu ndo ambao ninayo. Tayari kijijini nimeshamaliza, kwa maana mpaka leo hii nikitoka siwezi kufikia tena kwenye nyumba ya wazee ya kwa sehemu ya kwangu papo. Kwa hiyo kikubwa ambacho napambania ni mjini napo. Mjini.
Sawa sawa. Tumeona umetaja unapatikana Instagram na sehemu nyingine, labda namba yako ya simu kwa kuitaja ili mtu akitazama basi ile anakuwa anakupigia moja kwa moja.
Namba yangu ya simu ukiingia Facebook ipo, huwezi kuikosa, ipo tu pale pale. Ukiingia tukifungua kwenye akaunti yangu utakutana nayo.
Bwana, sisi Mkomi TZ hatuna la zaidi. Tupo na kijana mwenzetu Mondkucha, ameamua kujishughulisha na swala zima la kucha. Ni kitu ambacho kinalipa sana kwa sasa hivi. Tunaona vijana wengi sana sasa wenzetu kutoka Kigoma kule wanajihusisha sana na swala hilo, na inakuwa poa sana, na vitu vingi wanaweza kuvifanya, unaweza kuona mambo gani ambayo wanayofanya. Lakini mimi na wewe ambao tunajaribu kutazama kuangalia, bwana mimi kazi siwezi bwana, hii kazi ya wanawake bwana. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, unajikuta umelala nyumbani, hamna kitu chochote ambacho umekifanya. Ni vitu ambao kaza wa kaza ambavyo vijana wanajaribu kutuhamasisha basi na vijana wengine basi waweze kupambana, waweze kufanya vitu vizuri zaidi ndani ya Mkomi TZ. Labda neno la mwisho la kumwambia labda mtazamaji, la kuweza kumshawishi namna gani, kuna kijana mwenzetu yule pale anatazama kwa wakati huu na muda huu, ndio umuelezee, lakini neno la mwisho ambalo nataka kumwambia kijana mwenzako sasa hivi ambaye yupo tu, hamna chochote ambacho anakifanya.
Neno la mwisho ambalo nataka kuwahusia vijana wenzangu, cha kwanza kauli ambayo niliongea, ubisho pembeni, kinachofuata ni kazi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mpaka dakika hii kuna watu ambao wanaweza kuniona mimi nimekaa zangu ofisini natengeneza nafanya kazi ile na paka dada nini na nini, wananidharau, kazi gani za kufanya, kazi gani za kufanya hizo. Mimi pale naingiza hela ndefu sana. Wewe ambao umeajiriwa kwa mwezi unalipwa 500,000 sijui laki ngapi, mimi kwa siku mimi naingiza hela nyingi sana bro. Hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na wewe. Ushaona? Kwa hiyo mimi kitu ambacho napenda sana kuwashauri vijana wenzangu, tuache ubrazameni, tufanye kazi. Pia mimi nimetoa vijana wengi sana, nimewaelekeza, baadhi ya washikaji zangu wameshafungua ofisi ambao wametokea kwenye mkono wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunafanya kusapotiana. Ushaona? Mtu yote ambaye anaweza kuhitaji, anahitaji kazi yangu ninayofanya, mimi namuelekeza free tu.
Bwana, hiyo bwana promotion hiyo ameitoa Mondkucha, kwamba kama unatamani kujifunza kazi hii, yuko tayari kukufundisha. Namba yake ya simu amesema inapatikana wapi, anapatikana wapi, wewe utamcheki. Kwa hiyo ambayo basi unapenda kuweza kufanya kile ambacho yeye ameweza kukifanya. Lakini pia amenifurahisha sana kwamba kuna vijana wengi sana amewatoa, amewasaidia, na hicho ambacho kinatakiwa. Lazima tusaidiane kupeana nyavu za kuvua samaki, ila usimpe samaki. Maana huyo samaki akiliwa akiisha huyo, nitakuja kukuomba tena ndugu yangu, afu inakuwa balaa tena, afu mwisho wa siku utachoka, inakuwa hatari. Lakini unapompa mtu nyavu ya kuvua samaki, hawezi kuja kukuomba tena samaki, kwa sababu yeye mwenyewe anaenda anavua, afu inakuwa poa sana. Oya, ndani ya Mkomi.
Mkomi TZ. Hilo ndio lilikuwa neno la mwisho la Mondkucha. Mondkucha ni kijana ambaye mpambanaji, mimi namkubali sana wewe. Pamoja sana. Nakubali. Karibu sana katika studio zetu za Mkomi TZ. Leo hii umetukuta tupo kiumuomu nini, tuka nje, ni upepo mkali, upepo mzuri nini, inakuwa poa sana, inakuwa fresh au sio? Inakuwa pamoja sana. Naam, langu jina naitwa Prince Edwin Milinga, ukipenda niite mwana mfalme. Leo tulikuwa na Mondkucha, tumeongea mengi kaza wa kaza. Vitu vingine utaweza kuviona pale utapokuwa unatazama video hii, basi utakuwa unaona kitu gani ambacho Mondkucha anaweza kukifanya. Eh bwana, kuna video moja imenifurahisha sana. Wa mzee wa Mjegeja bwana ulimpata wapi?
Mzee wa Mjegejo kuna mwanangu mmoja anaitwa Kobe Boy ndio aliniconnect naye. Kwa maana ni mtu wake wa karibu. Nikamwambia mwanangu
Nikajiuliza naye kaenda kupaka kucha.
Alikuja kufanya tangazo tu, ni kama familia.
Ah, sawa sawa. Kumbe kuja kufanya tangazo kama familia, anakubali sana.
Shukrani.
Hatari sana. Eh bwana, ndo kama hivyo bwana, si unajua tukasema washikaji huwa tunasapotiana, tunasaidiana kwa hapa na pale. Eh bwana, shout out kwake Kobe Boy ambaye aliamua kumsupport mwanetu. Si unajua bwana, watu wenye majina wenye profile kubwa kidogo nini na nini, ukimleta anakuwa na support watu, bwana sehemu fulani, ngoja na mimi niende bwana. Pia shout out kwa dada zetu Zuchu, kina Zamaradi na wengine ambao mnamsupport kijana wetu. Na wengine basi muweze kusogea, basi muweze kuona kazi gani ambazo anazifanya Mondkucha, inakuwa poa sana. Kama nilivyosema, langu jina naitwa Prince Edwin Milinga, alikuwa ndani ya Mkomi TZ. Sina mengi, nikuage tu, tukutane siku nyingine kwenye interview kama hizi, inakuwa poa sana. Bye.